Pigie Bwana makofi na vigeregere. Haleluya. Haleluya. Wangapi wameiona furaha? Semina hii ni ya kupanda juu kwa viwango vipya na vikubwa. Jambo hilo nimeliona kwa jina la Yesu. Haleluya. Jambo hilo nimeliona kwa jina la Yesu. Ukae kidogo nikupe utaratibu. Sema amen. Sema tena amen. Kuna mambo yatakayotokea ndani ya semina hii ambayo sio mambo ya kawaida. Kama unavyoona hivi, wengi husema, watu wengi wanasemaga mwanzo ni mgumu. Lakini sisi tumekuwa na mwanzo mwepesi. Mtu mmoja aseme amen. Ukiwa kwenye utukufu na uvuli wa neema ya Mungu tunayemtumikia sisi katika roho na kweli, hatuna mwanzo mgumu sisi. Sisi tunakuwaga na mwanzo mwepesi, kwa sababu kila hatua tunayoipiga hatuipigi kwa mapenzi ya kwetu na utashi wetu. Tunapiga hatua kwa sababu tunajua Yesu Kristo yeye ni chanzo cha uhai wetu. Kwa hiyo pale anakosimama pamoja na sisi, jambo lolote linakuwa jepesi. Mtu mmoja aseme haleluya, mwingine aseme amen. Kwa sababu hiyo unaweza usielewe sana neema ambayo Mungu ameiachilia leo hapa. Na ninamwomba Bwana, kwa sababu yeye anafanya utukufu kwenda utukufu. Yani ya leo ni zaidi kesho mara 100 na kidogo. Kwa sababu Mungu anapeleka watu utukufu kwenda utukufu. Tunatoka hatua moja ya utukufu kwenda utukufu mwingine. Mtu mmoja aseme amen. Unajua shetani yeye naye amedhihirishwa kwenye ulimwengu wa mwili. Shetani alikuwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini amedhihirishwa kwenye ulimwengu wa mwili ili ayakamate maisha ya watu na kuyatesa. Kuna mtu anateseka katika sahihi ambako katika hali ya roho Mungu alishaweka alama mapema za kufunguliwa kwake, lakini yeye bado amefungwa. Tumeona ni vema sisi tusikae na watu ambao wamefungwa sisi. Yamsema amen. Mapepo yasifanye makao kwako. Wewe sio hoteli kama mti wa mwembe ili kila mmoja akupige mawe. Hapana. Nataka Mungu kwenye semina hii akuweke kuwa huru, ili wale wengi waliokusema wewe kwa maneno ya kila namna yao yafutike unapotoka kwenye semina hii, waone utukufu wa Mungu unaonekana juu yako kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Shetani amedhihirishwa. Unapokuwa unatembea kila mahali, unaona kuna mambo hayakubali, kuna mambo hayaendi, kuna mambo hayafunguki, kuna namna unavyojaribu vitu havikubali kubali. Ukitengeneza mazingira jambo fulani unaona kama hayakubali, yanakataa kataa. Ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho shetani amedhihirishwa, lakini nguvu yake imetokea kwenye ulimwengu wa roho, iko kwenye ulimwengu wa mwili ambapo inatenda kazi ndani ya watu. Sasa vile vile ambavyo kazi za shetani zinadhihirika kwa wachawi na waganga na mapepo na majini, wengine wanatumia nguvu za giza kwa ajili ya kuwafunga watu. Vivyo hivyo ambavyo shetani amedhihirika kwenye ulimwengu wa mwili kuwasumbua watu, hivyo hivyo mwana wa Mungu naye amedhihirishwa kwenye viumbe vyake ambao ni wanadamu, wanatembea na mwili kama mimi hapa, lakini Mungu ameweka tayari kwa ajili ya mtu mmoja avunjiwe kazi zote za shetani, awekwe kuwa huru, na akitoka hapa anautangaza ufalme wa Bwana, anasema hakika Yesu yu hai kwa jina la Yesu. Somebody say hallelujah. Haya mambo naomba uyaelewe vizuri. Yaani vile unavyoona wanakuwa wanakutesa, wanalala kwenye nyumba zako, wanatembea kwenye biashara pale, wanatembea kwenye ndoa, wanatembelea watoto wako, wanawazuia kufanikiwa, kila wanachokifanya kinaharibika, ambacho wanakifanya kinaharibika. Vivyo hivyo viumbe vya Mungu vipo vimedhihirishwa. Biblia inasema hivi, shetani amekuwepo duniani. Ngoja nikusomee andiko. Kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana. Yes. Yes, waraka wa kwanza wa Yohana. Hebu angalia pale ulione hilo neno. Utaona hapo kwenye waraka wa kwanza wa Yohana kuna neno moja hapo ni kubwa sana. Mtu mmoja aseme amen. Sura yake ya 3 na mstari wake wa, tuanzie mstari wa 6. Anasema kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kama hatendi dhambi, anasema kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Na watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa jinsi hiyo Mungu anajua tunapokuwa tuna ulimwengu wa giza lazima tuwe na ulimwengu wa nuru. Vile vile ambavyo ulimwengu wa giza unatenda kazi, hivyo hivyo na ulimwengu wa nuru unatenda kazi. Lakini naipenda Biblia na maandiko yake ya Mungu anasema mahali popote pale ambako nuru imeonekana, giza litaondoka, litakimbia na nuru itatawala kwa jina la Yesu. Namwagiza Roho wa Bwana alete neema ya nuru kwenye maisha yako. Giza la aina yoyote iliyokuwa limetawala juu yako liondoke. Nami natamka za juu yako kwamba mpenzi wa Mungu, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote na afya yako ifanikiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie jirani yako utafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Hajakusikia, mwambie tena utafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie tena hajakusikia, utafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Anasema ufanikiwe katika mambo yako yote. Hajasema ufanikiwe kwenye neno la Mungu, au akasema ufanikiwe kwenye maombi, au ufanikiwe kwenye uimbaji, au ufanikiwe kwenye unabii. Hapana, amesema ufanikiwe katika mambo yote. Mambo yote yaliyowekwa kwenye uso wa dunia hii yote yapo kwa haki kutawaliwa na wana wa Mungu. Na mimi nayo hakika ya kwamba chochote utakachokigusa, naomba Bwana kufanya ufanikiwe kwa jina la Yesu. Naomba Bwana kufanya ufanikiwe kwa jina la Yesu. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema tena nafanikiwa kwa jina la Yesu. Unajua wewe ndio umejiona ni wa kawaida, lakini wewe sio wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umembeba mfalme Yesu, ambaye yeye ni chanzo cha vyote, ambaye yeye ni mwanzo wa kila kitu unachokiona. Yeye ni mwanzo wa wewe uliyepo, na yeye ni mwanzo wa yeye anayekutesa. Kwa hiyo anayekutesa anakutesa kwa sababu atendaye kazi ndani yake ni Ibilisi, lakini ndani yako sasa kuna yule aliyemtengeneza akutesaye na aliyekutengeneza wewe, na wewe ambaye amekutengeneza yumo ndani yako. Unachokitamka ni sawasawa na Mungu kama aishivyo. Ninaomba kama Mungu aishivyo sasa aliachilie jambo jipya kwako lenye nguvu la kufanya uyashinde mambo ya ulimwengu wa giza kwa jina la Yesu. Sema amen. Kama unabarikiwa sema amen. Inuka upige makofi useme amen. Rekaparasateriamako. Rama, nisikilize nikwambie. Mimi nina habari njema ya kwamba ikiwa umeacha mambo yako ya muhimu ukasema ninakwenda kwenye semina hii, hata kama mlango wowote hauoni mbele yako, achana na huo mlango ambao haujafunguka, achana nao. Weka kwenye neema ya Mungu kwenye utukufu wa siku ngapi? Siku 4. Na kuhakikishia milango itafunguka, itakukuta hapa. Usidanganyike. Nisikilize vizuri. Usidanganyike. Kuna mambo ukitoka hapa, kuna simu zitakuja. Hello. Kuna mpango fulani ulikuwa umetiki. Usiondoke kwenye semina hii. Mwambie nisubirie, nina jambo langu la siku ngapi? Alafu Jumatatu tukutane. Unafika pale kazi ya milioni 2 unapatana milioni 10. Mungu atakuwa ameongeza maradufu katika kile ambacho umekikalia kwenye utukufu wake madhabahuni hapa. Kawaida ya Mungu ni kwamba unapokuwa unahangaika na mambo ya ufalme, naye anahangaika na mambo ya uso wa dunia kwa ajili ya maisha yako wewe. Vile unavyokaa wewe ni kwa sababu kuna watu walichezea chezea maisha yako, lakini kama walivyokuchezea ndivyo na wewe unaanza kuwachezea kwenye ulimwengu wa roho, maana nguvu za Mungu zimevikwa juu yako, waanze kuona utukufu wa Mungu juu yako. Hawatauona utukufu wa Mungu, watauona juu yako. Mungu atakufanya kuwa uzuri na taji lake litaonekana juu yako. Kwa hiyo watakuwa wanakuwa wanasema hakika kama kweli huyu ametoka kimaisha, ina maana amekutana na Mungu. Nisikilize, kuna watu watakaokutana wanasema tumekutana na mtu amebadilika anavyoongea. Yani akiongea utamani amalize, unatamani aongee kila neno. Yani maneno yake ni mazuri, yameshika hatamu, maneno ni matamu, yani maneno yake ni mazuri, naomba aendelee kuzungumza. Wewe usijione wewe, utajua ndani yako kuna aliyesimama anaongea ambaye ameyajua makusudi yako ya kwamba atateseka majira fulani, lakini majira ya kuteseka yapo na majira ya kuumia yapo, majira ya kutawanya yapo, lakini kuna majira ya kukusanya na nyakati ya kicheko. Na muomba Bwana aachilie nyakati njema kwenye maisha yako. Mungu aachilie hatima njema kwenye maisha yako, aachilie kicheko, aachilie neema, aachilie ushindi, aachilie kufurahia na kuongezeka kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme haleluya.